TV. Una kipi? Kwa sababu hii ni hatari, kwa sababu ameonyesha moja kwa moja kwamba amekuataka na kuna mpango mbaya ambao unasukwa juu yako. Sasa unajiami vipi kuhakikisha ya kwamba lengo halitimii, lakini pia labda wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya kisheria?
Hayo ya vyombo, nafikiri mimi mkakati wa kwanza labda nitawapa viongozi wa jeshi la polisi kwa sababu ametishia, lakini bahati nzuri yule kijana hajanitishia mimi tu, ametishia hadi viongozi wakubwa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa vile ametishia, sisi ambacho tutafanya tutaenda kuripoti jeshi, kwa sababu sidharau kila kitu. Nafikiri siku hiyo ambapo nataka kwenda kupeleka hii nani yao ya sauti yake kwenye jeshi la polisi, nitaomba waandishi wa habari mnisindikize kutoka Chalinze. Nitawaambia nikitoka saa ngapi tukutane saa ngapi ili tuipeleke, twende tukashtaki. Mimi naomba ni tukashtaki makao makuu ya jeshi la polisi pale Posta kwa ajili ya nitatoka Chalinze, nitawaambieni twende makao makuu ya jeshi la polisi tukaripoti pale. Sauti wanayo, lakini tukaripoti kufungua kesi kwa sababu hatudharau hata kidogo, hatudharau hata kidogo. Lakini vile vile kitu kinachonisaidia, ametukana na viongozi wa jeshi la polisi na viongozi wa nchi. Kwa hiyo mimi naamini hao waliopewa mamlaka ya kulinda raia na mali zao, ambao kutwa Chadema wanatengeneza matukio wanawasingizia, lakini sisi tunasema viongozi wetu wa jeshi la polisi, jeshi la polisi halifanyi matukio kama hayo. Hayo matukio yanatengenezwa na Chadema kimkakati, kimkakati ili kuhakikisha wanaisabotage serikali. Yaani Chadema wanatengeneza matukio kimkakati, wanaua mtu ambaye anatofautiana na serikali ili Watanzania asubuhi wakiamka waseme ni serikali kimkakati. Na we wauaji wanazidi kuja, si unaona wauaji wanasema eti wenyewe ndio wanataka kutuua. Kwa hiyo mimi nitaenda kushtaki kwenye jeshi letu la polisi makao makuu pale Posta, then wao ndio utaratibu mwingine utafuata. Kwa hiyo nitapanga siku ya kwenda kushtaki.
Tunajua kwamba wako watu kama ambao wamejificha sasa hivi. Kwa hizi siku za sasa hivi unachukua tahadhari gani kuhakikisha ya kwamba haupati madhara yoyote? Sababu moja kati ya kitu ambacho nimemsikia ni kwamba anaulizia hapa juu kwako ama unapofanya kazi, ni mradi aje kufanya hayo ambayo anataka kuyafanya. Tahadhari kwako unaichukua kiasi gani kuhakikisha ya kwamba upo kwenye usalama na wewe?
Ndugu yangu, tahadhari, mimi raia wa kawaida nina tahadhari kweli? Hamna, mimi sina tahadhari. Mimi nitaendelea kutafutia watoto wangu chakula, nitaendelea kwenda ofisini kufanya kazi zangu za kawaida. Ndio maana nikasema haya ya kuuana ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tahadhari kubwa nitakuwa naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie, kwa sababu mimi na dini mbili, na Uislamu na Ukristo. Kwa hiyo nitaendelea kuabudu huku kwenye Uislamu, nitaendelea kumuomba mtume wangu Muhammad, nitaendelea kumuomba Yesu ambaye ni Isa bin Mariam kupitia Mwenyezi Mungu wanisaidie hawa watu viongozi wakubwa hawa ambaye ni Isa bin Mariam, Yesu na Mtume Muhammad, kupitia Mwenyezi Mungu waendelee kunitunza. Kama waliona ninaweza nikawa na bonus kuanzia mwaka 2014, basi waendelee kunitunza kwa sababu wao ndio walinzi wangu. Hawa wengine mimi sijui. Kwa sababu kama kijana ana uwezo kutukana vyombo, juzi wametaka kuchoma nini hii mawasiliano yenu hii mawasiliano hii TCRA. TCRA wametaka kuichoma mwezi Oktoba, wametaka kuchoma gridi ya taifa ya umeme, si ndio? Sasa watu ndio hawa hawa. Huyu mnayemuona huyu kijana ndio vijana ambao walihusika kwenye matukio hapa nchini. Sasa kama wanamuona anazungumza, anawatukana wao, mimi kwangu tahadhari kubwa nachukua ya kwanza ni kuhakikisha nawasiliana na mtume wangu Muhammad na Isa bin Mariam ambaye ni Yesu Kristo, nawasiliana na Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wanipelekee ujumbe kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kunisaidia na kunisongesha mbele.
Unadhani kuna mpango gani, mkakati gani? Kwa sababu kumwangalia mtu ana confidence, anazungumza, anajiamini kile alichokiongea. Unadhani kuna mpango gani kwa watu hao ambao wanajiita waasi, freedom fighters?
Mpango wao nishawahi kuambia kwamba alitokea kiongozi mmoja, mimi nikiwa mule ndani ya Chadema, anaitwa Tundu Antiphas Lissu ambaye ni muhaini huyu. Akasema tukienda kwa utaratibu wa kupiga tiki kwenye ballot box, CCM hatuitoi madarakani. Manake CCM ina wajumbe mpaka ngazi ya chini. Yaani kuna sehemu shina na wajumbe 500.
Manake 500 ukichukua mashina labda 100 sehemu fulani, we utapiga hesabu utaona ina wanachama wangapi. Piga hesabu hata mashina 1000 ina wanachama wangapi. Manake CCM kila kona, vijijini, mijini, kila sehemu ina viongozi. Sasa manake mpango wao ulikuwa nini? Mpango wao ilikuwa moja, ni kuhakikisha wanaichafua Tanzania kupitia mashirika ya kimataifa, ikashindikana. Pili, kuichafua Tanzania kupitia Mange Kimambi na Malaya Mchafu Desho Dangwa na wengine wote wale mawakili sijui na wakina nani paka Maria Sarungi. Tatu, baada ya huo mchakato kama utawezekana, ukishindikana, siku ya Oktoba kuchoma taifa na kusababisha vituko vituko, kupiga watu wawili watatu wao wenyewe wakichoma vituo vya mafuta na vitu kama hivyo. Lakini nne, kuhakikisha haya matukio ya utekaji, wanaendelea kuteka watu sana, afu wanaisingizia serikali ya CCM. Kwa hiyo mimi nasema ndio mpango wao na ndio mkakati, na ndio maana unaona sasa baada ya hii sijui mnaita TFF, kuna lingine nimelisikia sijui ni nani, makundi yanajiui, wamekaa tu huko Nairobi wanaanisha makundi, wanatishia, wanatukana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mkakati wao ndio huo ndugu yangu. Walishindwa kuitoa CCM kwa njia ya tiki, sasa wanataka kuitoa CCM kwa njia ya mabavu.
Moja kati ya kitu amekizungumza kwamba amekupiga marufuku kumzungumzia Lissu kwa vitu vyako. Nadhani kumzungumzia Lissu hivi kama inawapitia hasira hivi, nakwambia kwamba Lissu ni mtetezi ya haki, wewe unamzungumziaje kwenye mambo mabaya mabaya? Na yeye amekwambia kwamba yeye hana chama, bali yeye anapenda haki, anapenda chama ambacho kinatetea haki, na ndio maana anasimama na watu ambao kwa upande wake anaamini wanatetea haki.
Lissu yeye hana chama, anamtetea Lissu muhaini mwenye kutoka chama cha Chadema.
Alicho kwa alicho
Yaani anamtetea mtu ambaye, ngoja nikwambie, mimi nikiwa Chadema pale ilianzishwa mkakati, ngoja nikwambie, wa kutoa viti maalum, na ndio umesababisha uanzilishi wa ACT. Manake Lissu ni mmoja ya viongozi wa Chadema ambao kwanza walikuwa wanaleta mademu zao kuwa viti maalum wa bunge, na alimleta dada yake ambaye alifariki dunia, sawa, Christina Lissu Mughwai. Alimtoa Marekani, hana kadi ya Chadema, akapewa ubunge wa viti maalum. Huyo mtu unasema anatetea haki, haki za mashoga au haki za wajinga, eh? Lakini Lissu huyu ruzuku ilikuwa inaliwa yeye akiwa pale ndani ya chama, tena mwanasheria anatetea wezi, anatetea haki za nani? Haki za matapeli, haki za vyeo.
anasema usimguse Lissu.
Nani? Ndiye ni nani? Yaani mimi nisimguse Lissu. Kwa hiyo basi na sisi tuseme asimguse Samia. Kama ni hivyo, kama wanataka twende sawa, mimi na uwezo wa kumwacha Lissu, lakini kwanza kwa masharti kwamba na wao wamwache rais wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakimwacha Samia hata mimi sizungumzi tena. Yaani wakimwacha Samia akaendelea na kazi yake, wasimseme, waseme jeshi letu la polisi, waseme vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa mimi naongea nini ndugu yangu? Mimi naongea kwa sababu nawajua wale ni matapeli. Yaani hao unamwona Heche anazungumza paka mishipa inatoka. Tapeli. Yaani huyo Heche ni tapeli. Amekuwa mbunge tapeli, mwizi wa madini pale Nyamongo. Mwizi wa madini Nyamongo. Mdogo wake kakake huyo ambaye yuko serikalini amempa mgodi hapo Kahama. Kahama huyo alikuwa waziri wa madini, alikuwepo kipindi hicho, anaitwa Doto Biteko. Alimpa mgodi pale Kahama. Tapeli huyo. Anajidai sisi sio wa hivi hivi serikalini, sio wa hivi hivi. Wakati unahongwa mara ngapi hapa? Umehongwa gari serikalini wewe au ntudanganya? Au kwa sababu kaka yako yuko serikalini anachukua hela anakupa? Acha wasitudanganye hawa bana, wasitufanye sisi sio mafara. Afanye mafara hao wa TFF na afanye mafara hao wengine, sio mimi.
Nadhani kuwa na chuki na wewe kwa sababu wanaona ya kwamba ni mwenzao kwenye upande wa kikabila, yani ni Mkuria mwenzao, lakini uko tofauti na wao. Ndio maana pia chuki imekuwa kubwa kwamba kama umekuwa msaliti kwao kutokana na.
Kwani kwetu sisi Musoma kuna nini? Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza mkoa wa Mara mzima ule. Ukienda mkoa wa Mara hamna mbunge wa upinzani mkoa wa Mara. Nenda kanda ya Ziwa yote, nenda Mwanza, nenda hata nyumbani kwetu sisi hakuna mtu anayeongoza sijui wa chama hicho cha Chadema. Alitokeaga mara moja Heche ndiye aliongoza sijui na dada mmoja Esther Matiko, na wamerudi wote. Lakini majimbo kama matatu walichukua na Bunda, Esther Bulaya, wawili wamesharudi ndani ya CCM, amebaki huyo Mrakichuri. Lakini ukweli ni kwamba mkoa wa Mara ukienda, mkoa wa Mara umeenea CCM. Hawa wasikudanganye watu wawili watatu. Sasa mimi niwaunge mkono kama nani? Kwa sababu chama dola ni Chama cha Mapinduzi. Sasa chama cha wahuni, chama cha wahaini na chama cha wezi, matapeli ni Chadema. Kwa hiyo mimi siwezi kuungana na chama cha Chadema, chama ambacho kinataka kuchoma taifa langu ndugu yangu, siwezi.
Neno moja la mwisho Yona kuzungumza.
Katika haya tuliyozungumza, neno moja la mwisho nasema nilikuwa sitaki kumjibu huyu kijana wa TFF, lakini nimeamua kusema ili aelewe kwamba Mimi Joseph Yona wa Chalinze ninalindwa na Mtume Muhammad, ninalindwa na Yesu Kristo, ninalindwa na Mwenyezi Mungu. Hao ndio wakuu wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanaweza kulinda uhai wangu ili niendelee kuishi katika taifa langu pendwa la Tanzania, na sitakubali hata siku moja wahuni, wahaini, magaidi, matapeli kumchafua rais wa nchi hata kidogo, hata kidogo. Asante sana.